Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online kwenye meza ya Stories za Town. Mimi hapa naitwa Given Mashishanga, lakini shukran kwa Vodacom ambao wamekuwa pamoja nasi muda wote, wakati wote, mahali popote. Mpaka sasa Wastara Juma bado yupo katika hospitali ya TMJ akiendelea kupata matibabu ya mguu wake ambao umemsumbua kwa muda sasa. Lakini Wastara akiwa bado yuko hospitali, msanii wa filamu Bongo Nicole Francklyn amewataka wasanii wenzake kuungana na kuendesha kampeni ya kumchangia msanii mwenzao Wastara Juma kutokana na maradhi ya mguu yanayomsibu kwa siku, kwa kuwa hakuna aijuaye kesho yake. Nicole amesema kama wasanii wangekuwa na umoja na kuungana katika hilo, kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakijionyesha na kumwaga pesa nyingi kwenye mambo ya starehe, endapo angejitoa hivyo basi pesa zingeshakamilika na Wastara angeshapatiwa matibabu. Amesema kwamba Niwasihi wasanii wenzangu tuungane kumchangia Wastara michango iweze kutimia akatibiwe, kwa sababu naamini sapoti iliyopo ya wasanii bado haitoshi. Na hata kama mtu ana visasi naye aweke kando, kwa sababu hakuna aijuaye kesho yake. Na Wastara naye ameendelea kuposti posti mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram za shukrani kwa watu, lakini shukrani kwa Mungu pia. Na ameendelea kushukuru sana kwa wale wote ambao wameendelea kumtumia michango kupitia namba yake ya simu, na ameendelea kuwashukuru wote ambao wameendelea kumpigia simu na kumtia moyo katika kipindi hiki cha ugonjwa. Zaidi na zaidi kwa habari kama hizi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Global TV Online, kutufollow kupitia Instagram na Facebook ni Global Publisher, Twitter ni Global Habari. Pia unaweza ukapakua application yetu ya Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS, ili uendelee kufurahia habari kama hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Bye bye.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.